Na kanisa la Methodist nchini limejipata kwenye mgawanyiko kwa mara nyingine tena. Ni baada ya waumini wa kanisa hilo kumtaka kasisi Isiah Deye kung'atuka mamlakani. Kulingana na baadhi ya viongozi ndani ya kanisa hilo, Kasisi Deye amekamilisha muhula wake wa kuhudumu wa miaka 2 na anapaswa kuondoka afisini kwa mujibu wa sheria ili kutoa nafasi ya uchaguzi wa uongozi mpya, huku Stephen Kanyaru akiteuliwa kaimu wa wadhifa huo hadi uchaguzi ufanyike. Mzozo huo unajiri miaka 2 tu baada ya kung'atuliwa kwa Askofu Joseph Ntombura kwa madai kama hayo.
Helping us bring this forth.
Bwana asifiwe. Amen. So we need to care for one another.
We express sincere gratitude to Reverend Isiah Deye, who has served in this office over the last 2 years. It is important to note that Reverend and attained the such retirement age as written in the Constitution.
There will be no wrangles again in the Methodist Church in Kenya. And because the men of integrity that God has given responsibility as from today.
And our prayer and our focus is to make the Methodist Church united and focus on the work of God, doing evangelism to everybody in the Republic of Kenya and beyond borders.